I&M Bank, tuko upande wako.
Lazima tumsifu Magufuli na tutamsemea kwa sababu ni rais anayependa uzalendo, anapenda wananchi wake. Ndio maana amesema hakuna kufungiwa mtu yeyote. Hiyo ni uzalendo mojawapo. Lakini ndugu zangu, ya pili, nawashukuru wanachama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, wananchi wa mkoa wa Mara na wanachama cha Mapinduzi, tumepata ushindi. Hata mimi nikiacha uongozi, lakini nitakumbukwa kwenye ushindi wangu, kwa sababu mkoa wa Mara kuanzia imeanza vyama vya upinzani, hakuna hata siku moja mkoa wa Mara imeshinda viti vyote. Ni mimi namba 3 kwenye uongozi wangu, sinajisifia kwa sababu kila siku walikuwa wakifanya uchaguzi lazima tushindwe. Kila siku tukifanya uchaguzi lazima, na hatujawahi kupata madiwani 167 kuanzia hii mkoa wa Mara imeundwa. Kila siku walikuwa wanachukua madiwani karibu 100 mkoa mzima, na sisi tunachukua. Halmashauri nyingi zilikuwa upinzani, lakini leo tunatamba halmashauri zote siku hizi. Unajua, ukimwamini Mungu, Mungu anatenda. Nilimwombea Magufuli, mimi Mara tunashinda, lakini wengine wanakuwa wananibeza kwa sababu hawana Yesu. Hata watu wa serikali ambao mko hapa, tunataka watu wa serikali na chama tushirikiane. Mheshimu chama, ndio imewaweka madarakani. Bila chama msingekuwa hapo, tungeshindwa, wale wangekuja na vitu vyao. Lakini leo CCM tuko vizuri, Magufuli anatuletea maendeleo. Magufuli, nani kama Magufuli jamani? Wangapi wanasema tutamwombea Magufuli? Nione mkono. Muombeni sana, anapigwa vita sana.
Ni tofauti na huko nyuma. Tuliwaelimisha, tuliwaomba, na katibu alifanya hii kazi kubwa sana na mwenezi wangu wa CCM wa wilaya, akiwemo na mwenyekiti wa vijana na katibu wa wazazi na kina mama nao. Kila dakika walikuwa wakienda maeneo, tukisikia kuna mgogoro tunaenda. Nimesikia nikisema tuwasamehe, wengine wananung'unika. Hakuna aliyekamilika jamani. Binadamu tuna mapungufu. Mkipenda mtawasamehe, lakini mimi kama mwenyekiti nimeomba sana tuwasamehe. Niombe hilo, tutaendelea kukaa nao. Chama hiki kinahitaji wanachama wengi na sio kuwafukuza kila siku. Tunawafukuza alafu tunawasamehe wanarudi. Niliona kamati kuu ilimsamehe katibu mkuu Kinana na wenzake, na sisi tuwe na huruma kama hivyo, tusinung'unike, tuwasamehe wengine hao.
Majina naitwa Hamisi Mkaruka Kura, na ndio maana hata Chadema walipopiga kura upande wa pili zilikuja kwangu kwa sababu zilikuwa nafuata jina. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa mkoa, napenda kukueleza wimbo wa Zuchu unasema njoo uione Tanzania ilivyobadilika, njooni muione Tarime ilivyobadilika. Na anaibisha angekuja akaona kazi ya vijana wetu wa Green Guard. Hawa tuliokuja nao ni moja ya nane ya vijana tulionao. Wao uliona hapo wakipiga fimbo zinavunjika, damu haitoki hapo vipi? Hiyo ndio CCM mpya Tarime. Nataka kuwaeleza Tarime kwa kipindi kirefu mgawanyo ulikuwa kama ifuatavyo. Miaka 15 ya CCM kuongoza Tarime, miaka 10 toka mwaka tunazungumzia tulipoanza uchaguzi wa 1995 wa vyama vingi. CCM imeingia madarakani ndani ya miaka 15, Chadema imeingia madarakani ndani ya miaka 10. Na sasa tumerejesha CCM kwenye njia yake ya reli. Tunasema kuanzia mwaka 2020 mpaka miaka yote CCM itaendelea kuongoza.
Rafiki Chat Banking ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.